Bado tunapita, tunaendelea kukusanya maoni na sehemu tofauti tofauti, na tupo halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Lengo mpaka kufika huku ni kupata maoni ya wananchi, kupata maoni ya Watanzania ni nini juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni ndani ya halmashauri ya mji wa Ifakara katika bonde la Kilombero. Sasa baada ya kukamilisha tafiti hizo, TR Msigwa anapita sehemu tofauti, lengo ni kupata maoni ya Watanzania, na tupo hapa katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Tunaenda kuzungumza na Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Nini maoni yao, nini ushauri wao juu ya dawa ya 4A9? Na nipo na mwananchi ambaye nimekutana naye maeneo haya, nazungumza naye, atatoa maoni yake. Na mheshimiwa, habari?
Salama tu, habari ya kwako?
Safi. Ningependa kufahamu majina yako na labda wazifa wako.
Mimi kwa majina naitwa Juma Lazaro Mponguliana, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mawasiliano ambacho kipo katika kata ya Mawasiliano, wilaya ya Ulanga.
Mwenyekiti, ningependa kufahamu wewe kwa upande wako unaifahamu vipi au unaelewa nini juu ya dawa ya 4A9?
Hii dawa mimi kuifahamu kwangu kwamba sio ngeni masikioni mwangu, kwa sababu mara kwa mara namsikia huyu Msigwa akitangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba anahudumia Watanzania kwa kupitia dawa yake hii ya 4A9.
Timu hii sasa inapita, lengo ni kutaka maoni ya wananchi ya Watanzania tofauti tofauti juu ya dawa hii ya 4A9. Je, kwa upande wako ulishai kumsikia mtu yoyote au kuona au mwenyewe kutumia dawa ya 4A9?
Hii dawa kuna baadhi ya watu walitumia, na katika kuongea nao wanasema hii dawa ni nzuri na imewasaidia kwenye matatizo waliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwamba huyu dokta aendelee kutoa huduma hii, lakini na ushauri au ombi kwamba ukiacha ratiba zake anazozipanga ye mwenyewe, kwa mfano yupo katika ziara, ameanza Mwaya, amekuja Mahenge na ataendelea sehemu nyingine. Mimi maoni yangu ingekuwa anapofanya ziara basi angekuwa anaacha ofisi. Kwa mfano leo yuko Mahenge, baada ya kuhudumia Watanzania wa Mahenge, maanake anavyoondoka labda kungekuwa na ofisi. Kwa mfano hapa Mahenge angesema tu dawa zake ingawa yeye hayupo, lakini zitakuwa zinapatikana kwenye ofisi fulani, ili Watanzania wengi waweze kupata huduma hii.
Sawa mwenyekiti, lakini ulishai labda kusikia kuna madhara yoyote kwa baadhi ya watumiaji ambao ushawahi kuwasikia madhara, kama kuna madhara yoyote yametokea juu ya dawa hii ya 4A9?
Kwa kweli kuhusu madhara sijawahi kusikia madhara yoyote.
Kwa hiki sasa au kwa ubora huu wa dawa ya 4A9, una kipi cha kuwaambia Watanzania na TR Msigwa kwa ujumla?
Mimi ninachoweza kuwaambia Watanzania kwamba wasiogope, watumie hii dawa kwa sababu ni dawa ambayo imepitishwa kiserikali kwamba hii dawa ina uwezo wa kuhudumia wananchi na ina uwezo wa kutibu matatizo mbalimbali. Kwa hiyo wasiogope, waitumie bila matatizo yoyote.
Timu hii inapita sehemu tofauti. Sasa hivi tupo hapa halmashauri ya wilaya ya Ulanga, lengo ni kutaka maoni. Je, kwa upande wako ulishawahi kuona kuna timu yoyote ikipita kama hivi timu ya 4A9 inapopita kukusanya maoni kwa Watanzania?
Hapana, hapana, hatujawahi kuona kama tukio hili. Maanake wanaweza wakaja wataalamu wengine au watu wanasema wana dawa, wanapitisha tu matangazo yao kwenye magari, lakini hatujaona wakipita mtaani kuchukua maoni ya Watanzania au maoni ya watumiaji dawa hizo.
Kwa hiki sasa ambacho TR Msigwa anakifanya, una nini cha kumwambia?
Mimi kwanza nimpongeze kwa sababu kitendo cha kupita mtaani na kuchukua maoni, maanake inaonekana unawajali Watanzania wale unaowahudumia, lengo kupata maoni na kujua je, hizi dawa zako zinafanya kazi namna gani. Kwa hiyo unavyowapitia wale wanaotumia hizi dawa, nadhani ndo na changamoto utazipata kwamba dawa ikoje. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba popote anapoenda, yani msichoke kuwapitia Watanzania na kupata maoni kutoka kwao.
Ni mwenyekiti wa kijiji cha Mawasiliano ambaye ametoa ushauri wake juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia, mwenyekiti.
Asante, haina shida.
Shukrani sana.